Na kusalimu katika jina la Yesu, mtazamaji wa channel hii ya Safina. Mimi ni Agness Mayagila wa Elifuraha, unaweza kaniita mama wa enzi zile. Niko hapa na wewe kuzungumza na wewe kuhusiana na kusanyiko la wana wa Asaph ambalo litafanyika tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2023 ndani ya ukumbi wa Radio Safina kuanzia majira ya saa 8 kamili za mchana. Kusanyiko hili linawaleta waimbaji pamoja, kwa maana kwamba Radio Safina tumeamua kuwakusanya waimbaji pamoja, lakini pia kulileta kanisa pamoja. Tunapozungumza kanisa, maana tunakuwa na madhehebu tofauti tofauti, lakini lengo ni moja, tunamtazama Mungu, tunamwendea Mungu kwa njia ya uimbaji. Ninakukaribisha sana popote ulipo uhudhurie kusanyiko hili, maana ni la baraka. Tumeshafanya kusanyiko la kwanza, tumemwona Mungu kwa ukubwa sana, na katika hili la pili tunatarajia kumwona Mungu kwa ukubwa. Hivyo mahali popote ulipo, nakukaribisha sana.
Amina, amina. Ndugu mtazamaji, kama mtumishi wa Mungu Agness Mayagila wa Elifuraha alivyokwisha kutangulia kusema kwamba tunawakaribisha kwenye tamasha la wana wa Asafu la kuimbaji. Ndani yake kutakuwa na sifa na kuabudu, lakini pia waimbaji mbalimbali, kwaya na waimbaji binafsi watakuwepo. Nikukaribishe sana, usipange kukosa siku hiyo. Itakuwa ni siku ya utukufu wa Mungu sana, utashuka katikati ya watu wake. Na mimi kama mwimbaji katikati ya waimbaji hao nitakuwepo.
Ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Safina TV, tunakukaribisha sana katika siku hiyo ya tarehe 10 mwezi huu wa 9, usipange kukosa. Ni vitu vizuri, mambo mazuri ambayo yameandaliwa ndani ya mwamvuli wa Radio Safina. Kwa hiyo upaswi kukosa. Hata mimi Johnson Julius Drama Boy nitakuwepo ndani ya shughuli hiyo, maana hayo ni mambo yetu. Kwa hiyo ili uone mambo mazuri, tunakukaribisha sana.
Mpendwa mtazamaji wa chaneli ya Safina TV, ninapenda kukukaribisha sana tarehe 10 mwezi wa 9 katika tamasha la kusifu na kumwabudu Mungu la wana wa Asafu. Mimi nitakuwepo nikimtukuza Mungu siku hiyo, na ninakukaribisha sana. Ninaamini katika kusifu na kumwabudu Mungu kuna kuponywa, kuna kujibiwa maombi yako. Kwa hiyo siku hiyo usikose kufika. Yangu naitwa Judy Keti Mariki. Katika mara nyingi kama umewahi kusikia nyimbo zangu, nimeimba wimbo moja unasema, unapita kila siku e Bwana, na nyimbo nyingine nimeimba inanena mema, inanena mema, damu yako Bwana Yesu inanena mema.
Ya Safina TV nikukaribishe tarehe 10 mwezi wa 9 kwenye kusifu na kuabudu ndani ya wana wa Asafu. Ni kipindi mubashara, murwa, ni kizuri. Yaani nakukaribisha uje upokee kila ambacho ulikuwa unakitarajia kwa muda mrefu. Yaani siku ya tarehe 10 njoo upokee. Jina langu ni Violet Daniel. Karibu.